Mungu, nilikuja mahali hapa, ilikuwa ni Alhamisi ya wiki iliyopita. Basi nilivyokuja hapa, ikiwa ni mara yangu ya kwanza, nilikutana na mtumishi wa Bwana mahali hapa mpakwa mafuta wa Bwana, akawa anatabiria watu, nami ikawa nimefikiwa. Akazungumza kwa waliokuwepo kwamba mbona we naona una Bible unatoa injili bwana. Nikamwambia ni kweli, mimi nilikuwa ni mtumishi, lakini nina mwezi na wiki mbili kazi hiyo sasa hivi imelala kwa sababu sijui chanzo, msingi na limbuko, sieleweki sasa hivi ni kweli, na mambo yangu yameshuka sana. Akaniambia kuna mtu ameiba huduma yako fulani, ndio maana huko hivi. Lakini hapo hapo nikamwambia nina mke wangu, kwa waliokuwepo akatusimamisha na akatamka kuanzia leo huduma yako inarejea. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi leo navyoongea ninaenda Rushonga kufanya huduma kisiwani. Bwana Yesu asifiwe. Na nikitoka Rushonga naenda kuna sehemu inaitwa Bumbire Bukesho nafanya huduma. Nikitoka huko narejesha ripoti kwa nabii mahali hapa ya kila kilichoendelea. Na tangu sasa Mungu ni mwaminifu, ameniweka karibu na nabii mahali hapa. Mambo yanaenda kuwa moto moto katika huduma.
Amen, amen, amen.
Shida yangu ndio hiyo. Kweli Mungu yuko mahali hapa, mambo yanaenda vizuri. Atakayemsikia Mungu ndani ya nabii, ndani ya mtumishi atafanikiwa.
Amina.
Atakaye kuja mahali hapa akamwona ni kijana, mtoto wangu wa kwanza, wa pili, wa tatu, atafeli. Atakaye kuja mahali hapa kama mbona kaka yangu huyu ana muujiza kweli, mbona Sharo anamchuma, anamwambia nikumbatie, huyu ni mchungaji, hujajua kuna vitu mahali hapa.
Amina.
Amen, amen, amen.